Nakumbuka vizuri mapema kabisa mwezi wa 7 kama sijakosea, kulikuwa na taarifa kuhusiana na wimbo wa Nandy ambao ulikuwa mpya kipindi kile unaitwa Tonge Nyama kufutwa, na aliyefuta ni mtu anayefahamika kwa jina la Mr. Tonge Nyama, na alikuwa na vitu vyake ambavyo alivirecommend ili arudishe hiyo ngoma, na Nandy akaandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao kiuhalisia nitakuja kukusomea hapa kile alichokiandika. Lakini kubwa la msingi ni kwamba Mr. Tonge Nyama alifuta huo wimbo kutokana na jina hilo yeye anaumiliki nalo. Sasa Star Bongo Flava Nandy yeye alieleza kwa uchungu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Mr. Tonge Nyama kudai kuwa ametumia jina lake vibaya, yani bila ridhaa yake kwenye kazi ya muziki ya Nandy, na akafikia hatua ya kushusha wimbo wa Tonge Nyama kupitia ukurasa wa YouTube wa Nandy au kupitia channel ya YouTube ya Nandy. Sasa Mr. Tonge Nyama yeye kwa taarifa zilivyo inadaiwa kwamba alitaka kulipwa shilingi milioni 200 za Kitanzania kwa kile alichodai ni ukiukwaji wa haki ya matumizi ya jina lake kupitia ukurasa wa Instagram, na yeye aliweka barua yake hiyo ya madai kumtaka Nandy ampe kiasi hicho cha pesa. Sasa habari iliyonifikia hivi punde ni kwamba kesi hiyo imeanza kusikilizwa Mahakama Kuu siku ya leo, na kama unavyojua mtu akiwa na mwanasheria, mwanasheria wake ndo anaongea. So leo nataka nizungumze na mwanasheria wa Mr. Tonge Nyama ambaye yeye kiuhalisia ataniambia hali ilivyo na wao wanachodai ni kipi. Nandy anasema nini? Yeye ndo ana mandate ya kuzungumzia hilo kwa sababu yeye ndo mwanasheria wa mtu husika. Nikukumbushe tu kile ambacho alikuwa amekiandika Nandy siku hizo zilizopita ambazo alikuwa anamlilia Mr. Tonge Nyama kurudisha wimbo wake kwa sababu hakuwa amemfanyia fair. Nandy aliandika, bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na loya wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hiyo, sikuwa na nia ya hilo mlilosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izime sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea sana, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo. Umekuwa chanzo cha maumivu, hii siwezi kuvumilia. We are doing too much. We are investing too much. Sijui kama hata unanielewa. Da, akaishia hivyo. So mimi back in days nilimtafuta Mr. Tonge Nyama, lakini akasema hayuko kwenye nafasi ya kuzungumza hilo kwa sababu ana mwanasheria wake, hivyo akanipatia namba ya mwanasheria wake. Lakini leo mapema kabisa nikapokea message ikisema kwamba leo walikuwa Mahakama Kuu, kesi imeanza kusikilizwa. So mimi nikasema si mbaya, ngoja nimpigie wakili nijue ni nini ambacho wamezungumza huko na pengine kuna unafuu wowote, maelewano yapo. Wacha nimtafute mwanasheria hapa and then tujue kipi ni kipi na nini ni nini. Kubwa la msingi ni kuhusiana na wimbo wa Nandy Mr. unaitwa Tonge Nyama. Mwanasheria huyu hapa. Mwanasheria, habari?
Salama za kwako?
Salama, unaongea na Sarafina kutoka Rick Media.
Ndio.
Dakika kadhaa zilizopita nilikupigia nikatamani unipatie ufafanuzi wa kile ambacho kinaendelea kwenye kesi ya Nandy na Mr. Tonge Nyama ambayo kiuhalisia nimepata taarifa kwamba leo ndo imeanza kusikilizwa rasmi Mahakama Kuu.
Sawa. Kweli leo kesi ilikuja mahakamani, lakini haikuja kusikilizwa, ilikuja kwa ajili ya kutajwa, kwa sababu utaratibu wa kimahakama ni kwamba unapofungua kesi dhidi ya mtu ya madai unapewa wito ambapo unatakiwa umpe unayemdai, unampa wito na hiyo madai yako ili atokee mahakamani, kwa sababu kuna madai dhidi yake, lakini pia anapewa nafasi ya kujibu hayo madai ndani ya siku 21 tokea amepokea huo wito.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 18 na tarehe 19 pande zote mbili zilipewa huo wito pamoja na madai, ambapo ni Nandy na Kiredio.
Ndio, ambaye ni Mr. Tonge Nyama.
Nandy pamoja na Kiredio walipewa huo wito.
Na Kiredio. Okay. Okay.
Baada ya kupewa huo wito pamoja na yale madai, hatujapokea majibu yoyote mpaka sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo walikuja mwanasheria wake mahakamani, ambapo alijitambulisha kama ni mwanasheria nao wawakilisha Nandy pamoja na Kiredio, na kwamba kwa sababu muda bado upo, siku 21 ukihesabu tokea tarehe 18 tarehe 19 bado zinaisha tarehe 9 na tarehe 10.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaomba ndani ya huo muda wawe wamejibu hayo madai.
Mhm.
Kwa hiyo kesi ikaahirishwa tena mpaka tarehe 16 mwezi wa 9 kwa ajili ya sasa kuona kama wamejibu madai na wamejibu vipi, na tunaendelea sasa kutoka hapo sasa ndio itapangwa taratibu zingine za kimahakama.
Mm. Sawa sawa. Mwanasheria, nikumbushe kesi kubwa ambayo inamkabili Nandy hapo na Kiredio ni hipi? Kwa mtu ambaye pengine ndo anasikia, kesi kubwa ya madai kutoka kwa Mr. Tonge Nyama kuelekea kwao ni ipi?
Aha, kesi kubwa ilikuwa ni kesi ya kuhusu uvunjaji wa haki yake miliki, kwamba sio jina tu, sababu hiyo jina Tonge Nyama ni brand name ambayo ameisajili au tunaita trademark ambayo ameisajili, lakini pia soundtrack ya Tonge Nyama, ule mwimbo wa Tonge Nyama ukisikiliza na soundtrack ya Tonge Nyama ambayo ni ya mwimbo wake yeye unaitwa Tonge Nyama, ambapo yeye aliutoa tokea mwaka 2013,
Mhm. Jina. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
2023, sorry, aliutoa huo mwimbo ambapo Nandy kapita mule mule.
Okay. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hicho ndio kilichotokea kinachodaiwa.
Na Kiredio yeye?
Kiredio yeye ni content creator, kwa hiyo ndio aliye kwa mara ya kwanza aliye create hiyo content ya Tonge Nyama na hiyo soundtrack na kufanya nini na kuiweka kwa public.
Mhm. Sawa sawa. Na mara ya kwanza kwenye barua ya Mr. Tonge Nyama ilionyesha kwamba anamdai Nandy milioni 200 kwa kufidia kile ambacho amekifanya. Bado anachokidai ni hicho hicho au kimeongezeka au pengine kimepungua?
Hapana, sasa hivi unajua tatizo ni kwamba ukishafungua, ukileta hati ya kukumbusho au ile demand notice, haiwezi kuwa tena hiyo hiyo ukiweka kwenye kesi tena, sababu kesi ina gharama zake, kuna fidia nyingi ambazo nyingine zimeombwa zaidi ya hiyo milioni 200.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi sio tena hiyo milioni 200.
Imeongezeka zaidi.
Ndio hiyo msiba.
Okay. Na pengine upande wa Nandy kwa mwanasheria wake, najua nyinyi mnaongea kwa sheria zaidi.
Ndio hawajajibu kwa sababu hawajajibu bado, ila kama tulivyosema kwamba sisi tuko kwa ajili ya nini?
Inaonekana mm.
Kwa ajili ya mazungumzo.
Mhm. Okay. Na pengine kubwa la kuwakumbusha hawa wasanii kwenye swala zima la hakimiliki kama mwanasheria.
Swala kubwa ni kwamba watu wawe wabunifu tu.
Mm.
Watu wawe wabunifu tu.
Mhm.
Watu wawe wabunifu tu, na
Mm.
inapotokea kwamba kwa sababu unajua mimi ninachoelewa ni kwamba watu hawa wanamuziki,
Mm.
wanamuziki hawa huwa ni nini, huwa wanatumia watu kuwatengenezea nyimbo, kuwaandikia.
Mm.
Najua yeye anaweza kuwa sio producer, lakini at the end of the day yeye ndio mmiliki wa hiyo nyimbo, hakimiliki inakuja kwake yeye.
Mm. Mhm.
Sisi ndio maana unaona watu wengi hawashiki maproducer, hawashiki ma composer walio ni sisi tunamjua yeye kwa sababu yeye ndo aliyeimba na aliyetoa hiyo product na kuiweka kama yake.
Mm.
Yeye alishamalizana na hao watu wengine wote.
Mm.
Kwa hiyo tunapo yani usiende blindly tu, kama wewe Tafuta mtu ambaye anafanyia composition, basi uhakikishe kwamba amefuata vigezo vyote vya hakimiliki, amezingatia ubunifu wa watu wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Na hii ni mara ya kwanza kwako kusolve kesi ya namna hii kwa msanii au ushawahi kusolve before?
Hapana, hapana. Mimi tuseme area yangu ya practice ni intellectual property. Niko kwa zaidi ya miaka 17 kwenye intellectual property. Kwa hiyo sio issue yangu ya kwanza, sio tu kwa Tanzania, hata sehemu nyingine East Africa na sehemu nyingine. Kwa hiyo sio issue yangu mara ya kwanza.
Sawa
Kwa hiyo sio kitu ambacho naenda kwa kukurupuka au blindly, ni kitu ambacho nafanya kila siku.
sawa. Sawa sawa. Neno lako kuwakumbusha Nandy na timu yake ya sheria.
Yeah. Hapana, leo mahakamani mheshimiwa jaji amezungumza vizuri tu, na wote sisi kama mawakili tumekubaliana naye kwamba kuna nafasi ya kuongea, kwa sababu hatukuwahi kuongea, na unajua sisi wanasheria hatufanyani mipasho. Sisi tunaongea kwa facts, tunaongea kwa documents. Kwa hiyo hatujawahi kukaa kuongea, hatujawahi kukaa kupatana au kusema kipi ni kipi. Kwa hiyo sisi tulimhakikishia mheshimiwa jaji kwamba kama wenzetu watatuita tutaitika, kwa sababu sisi unajua kama wewe ndio umedai, si ndivyo? Wewe ndio umedai. Sawa?
Ndio.
Wewe ndio umedai, umesema bwana mimi nakudai. Alafu ikatokea mwenzako anasema kwa nini msipatane? Ina maana yule wewe unayedaiwa ndio utasema bwana naomba tupatane. Sasa ukiniambia mimi ambaye nakudai tena mimi ndio nianzishe mapatano, inakuwa haina maana wala msingi wa mimi kukudai.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi ndio nimekudai.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio natakiwa uniambie bwana umenidai, nimeona madai yako, lakini kwa nini tusizungumze 1 2 3? Kwa sisi hiyo tunaacha, kwa sababu wote hawa ni vijana, wote hawa ni watafutaji.
Kwa kifupi mna oh yeah.
Unaona, wote ni watafutaji, wote ni vijana. Kwa hiyo mazungumzo ni bora kuliko vita.
Sawa sawa.
Sababu kwenye vita hujui nani anashinda.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba nyinyi mnasubiri simu kutoka upande wa Nandy.
Yeah.
Sawa sawa. Nikumbushe ni mwanasheria jina?
Ndio. Jina langu naitwa Barnabas Nyalusi, mwanasheria kutoka BLS Attorneys and Partner.
Asante sana mwanasheria, nafikiri umeifafanua vizuri sana. Kama kutakuwa na lolote mimi nitakupigia simu.
Karibu sana.
Asante sana. Na umeielewa vizuri kwamba wamesikilizwa vizuri na judge amewaambia nyinyi mna nafasi ya kukaa na kuzungumza mkaelewana. Mtachokipata basi mtarudi hapa ili tujue kama kesi bado ipo au mmepatana vipi. Kwa vyovyote vile basi itakavyokuwa, basi mimi nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course behind the camera ni my man Jubakoba KB Pixel, and this is how we do.